Anayekuwa na roho nzuri kama Dr. Sharifu? Hakuna kama yeye, hakuna. Asaidia maskini na matajiri, hakuna kama yeye, hakuna. Umetumwa na Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia, hakuna kama yeye, hakuna. Sharifu, fungua roho dadi, twakuhitaji.
Naam, basi kama kawaida zetu, kabla ya kusikiliza kwanza huo mziki, baadhi ya watu kutoka maeneo ya Kongo kule kuona kazi nzuri inayoifanya na kuweza kunipigia nyimbo ya namna hiyo, basi na wale mtakaohitaji pia vitu vya namna hiyo, basi mnaruhusiwa pia.
Nani anayekuwa na roho nzuri kama Dr. Sharifu? Hakuna kama yeye, hakuna. Asaidia maskini na matajiri, hakuna kama yeye, Umetumwa na Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia,
Leo nakuja na mlonge
kama yeye, hakuna.
au moringa.
Sharifu, fungua roho dadi, twakuhitaji.
Naam, leo ninakuja na moringa. Moringa tunauita nchini Kenya moringa. Moringa huu maeneo ya kule Kenya, maeneo Mombasa pale, ukielekea Mombasa Mtwapa pale, ukielekea Mtwapa pale upo mwingi, nimeuona pale wa kutosha na penyewe unapatikana pia, na leo nimependa niweze kuwapa faida. Huu ni mti katika miti mitukufu, mti huu ni mtukufu sana, moringa au mlonge. Na huu mti umekuwa ukitibu matatizo mengi sana bila watu kujua. Pressure, yani unatibu magonjwa zaidi ya 300. Nikisema huu ni mti ambao ungehifadhiwa kuliko vitu vingine. Ni mti wenye miujiza mikubwa sana. Japokuwa tunajua matumizi yayo, lakini una matumizi mengine mengi sana. Matumizi ya kwanza, mti huu ukitia katika maji, ukatwanga ukatia katika maji yako, basi yanakuwa masafi, yanang'ara. Na pia ukienda kuona dawa nyingi zinazokuwa zinauzwa, zile mnaambiwa kunywa, safisha tumbo, safisha figo, safisha nini, ni mlonge mlinga huu. Majani unayo nyumbani, unataka kusafisha damu, tumia moringa. Unataka kusafisha tatizo ya hedhi, tumia moringa. Kama hedhi yako haiendi vizuri, jaribu kutumia mti huu. Kama una matatizo ya pressure, jaribu kutumia mti huu. Kama una kisukari, tumia mti huu. Majani yake namna gani unaweza ukautumia? Chukua majani au majani yake yenyewe au magome, au kama una magome tumia mbegu yake vizuri, kunywa asubuhi, mchana, jioni, ndani ya siku 14, ishara kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yatakaa vizuri. Kitu kingine, una UTI sugu, tumia kunywa mti huu. Una typhoid, tumia kunywa mti huu. Una vidonda vya tumbo, tumia kunywa mti huu. Mti huu unatibu vitu vingi kweli kweli. Yaani kila maradhi huu mti unaingia. Ni dawa nzuri, ni safi, malaria inakusumbua kunywa, inasaidia vitu vya namna hiyo. Kwa wale ambao hawana nguvu za kiume, tumia mti huu kunywa, ni mzuri, unaongeza nguvu zako vizuri, unazibua mirija kwa kina mama waliofungwa, basi ni mzuri pia kuzibua mirija, ni mzuri kusafisha tumbo lako, mmeng'enyo wa chakula inakuwa sawa sawa. Mti huu ni mti mzuri na mti wenye matumizi mengi. Nimesema unaweza ukatumia mbegu. Kama ni mbegu yake ukitoa unatumia moja, unasubuhi, mchana, jioni, yani tatizo lako litapotea. Mbegu kake huwa ni katamu, ni kazuri kweli kweli, kanatibu matatizo pia na kenyewe. Na haya yenyewe majani kama nilivyoeleza ni mazuri kuyatumia kula. Dawa yake unachemsha, unakunywa vizuri kweli kweli, inakusafishia damu yako, unakuwa na mwili wako vizuri kwa dawa. Kenya wanauita moringa, Tanzania mlonge. Hiyo ndio kazi yake unayofanya. Na pia unaweza ukatumia majani yake kuchemsha, kujifunika nyungu, kuondosha mikosi, kuondosha balaa, ukawa unajifunika alafu unaenda kuoga. Mti huu pia unaondosha mikosi ndani ya biashara yako dekia, ndani ya dukani kwako dekia. Ni mti mzuri. Kama una matatizo unataka kufanya maombi yako, chukua mlonge, jaribu kuuchoma siku 7 ukinuia jambo lako, halafu utaona mambo yanaenda barabara. Hayo ndio matumizi ya moringa au moronge. Unafanya kazi za namna hiyo. Basi unaweza ukanipigia katika namba zangu zile za simu, alama ya kujumlisha 255745382890, au unaweza ukaendelea kusubscribe channel hii na kulike na kushare. Basi Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki katika mambo yangu na katika mambo yenu yaweze kwenda vizuri inshallah.
Nani anayekuwa Na roho nzuri kama Dr. Sharifu, hakuna kama yeye, hakuna. Asaidia maskini na matajiri, hakuna